Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66# chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu namna wanavyouhitaji umeme wako tayari wanalipishana hapa. Umeme huu wa REA ulikuwa uwe mkombozi kwa muda mrefu sana. Jambo moja tu tunalotaka tukusikie, tunachotaka kusikia kwako leo, sisi wananchi wa Kisiju wilayani Mkuranga, lini umeme tuliosubiria kwa miaka 5 tutauona umewaka kwa hakika katika eneo letu?
Hapa tulikuwa na mradi wa REA namba 2, hakumaliza kazi, na sisi ndio tunaomsimamia. Nilikuwa nawauliza mameneja wangu hawa, huyu mkandarasi yuko wapi? Wananiambia aliondoka. Swali la pili, nani alimruhusu kuondoka site bila kukamilisha kazi? Hakuna majibu. Maana yake ni nini? Hawa wanne waliosimama hapa, TANESCO ndio wanaanza kuifanya hiyo kazi kuanzia leo. Kuanzia leo. Kwa gharama za REA, sio za TANESCO. La kwanza hilo. Kwa hiyo nimeshazungumza nao. Tunaye mkandarasi Sengerema, tuna wakandarasi wengi. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, wala hatuna mkutano hapa kwamba ni kuanzia kesho. Wameshaanza kuleta watu, lakini kuanzia kesho wanaleta majeshi ya mafundi kuja kuwasha vijiji vyote ambavyo mheshimiwa mbunge amevitaja vyote. Hii ni kazi inaanza kesho, na nimewapa siku 14, maeneo yote yameshawasha umeme, siku 14 kuanzia kesho. Mnaweza mkadhani ni utani. Nasema hivi, ndani ya siku 14 iwe kitongoji cha Maputo kiwe kimeshawasha umeme. Niwaambie, niwaeleze watu wangu. Hawa ni mameneja ndio wanasimamia kazi. Iwe ni ziwa ziwa, iwe imeshawasha umeme, mheshimiwa mbunge. Hata kama mtaita waziwazi. Kisiju oye. Lakini nimekuja nakuja nilipita pale naita si Mavunja, si Mavunja. Mavunja pale hapajawashwa. Dondo pale hapajawashwa. Mpaka hapa Pwani hapajawashwa, na miundombinu ipo. Washeni maeneo yote unayoyataja na ambayo sijayataja. Ndugu zangu wananchi, hii kazi inaanza kesho. Ndani ya siku 14 maeneo yote yaliyoachwa na mkandarasi MBH yote wanaanza kuyawasha umeme ndani ya siku 14 kuanzia kesho.